Huyu Ramadhan Muhozia, ili la madai dhidi ya bonde la Ziwa Rukwa. Muhozia yuko wapi? Muhozia yuko wapi? Haya, na yeye asogee. Nadhani Martha, hebu tuambie wakati Muhozia anakuja.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi ya kuweza kutoa kero yangu. Kwa majina naitwa Martha Dominic Kalifumu. Tuna eneo la shamba lililopo maeneo ya Kalofwesi. Hayo maeneo walinunua mama yangu Edgarda Daudi Katabi na marehemu mama yangu Magdalena Baruti, walikuwa na mashamba kule. Sasa baada ya marehemu mama yangu Magdalena Katabi kuondoka, alimkabidhi babu yetu aweze kulima lile shamba Kalofwesi.
Na hizi nadhani tayari.
Wakati huo huyo mjomba wetu alikuwa anafanya kazi Lelwe kilomita 79 kule. Sasa baada ya kustafu amerudi na kuweza kutunyang'anya hayo maeneo ekari 10 kule Kalofwesi. Na sasa hivi ninavyoongea hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaka yake ambaye anaitwa Beda Daudi Katabi ambaye anatusimamia kulifuatilia hilo shamba yuko mahakamani sasa hivi hapa ninavyoongea, pamoja na kaka yangu Bernard Kalifumu wako mahakamani muda huu wameshtakiwa.
Jambo liko mahakamani bado.
Hilo jambo halikuwa mahakamani, lilikuwa limeanzia serikali ya kijiji Kalofwesi, kwa balozi, kwa mwenyekiti. Walipoenda kupewa mipaka ili waonyeshane mipaka, yule mjomba wetu akawa ametoa taarifa polisi, na polisi wakawa wamekimbia kule kwamba wamefanya fujo mbele ya viongozi, wakawa wamekamatwa Jumamosi na kuletwa kituo cha polisi.
Nani aliyekamatwa?
Amekamatwa kaka yangu Bernard Dominic Kalifumu na mjomba wangu Beda Daudi Katabi, akishtakiwa na mdogo wake Pius Katabi
Ameshtakiwa kwa sababu gani?
kwamba amefanya fujo kwenye lile eneo la shamba letu, wakati yeye alikuwa sio mmiliki wa lile shamba. Mheshimiwa,
Mna nyaraka?
nyaraka zipo na ushahidi upo, ambaye baba yetu mzee Baruti ndio shahidi wetu wa kwanza ambaye alinunua na kule mashamba Kalofwesi tukiwa nao kule na wazazi wetu. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa aweze kutusaidia, kwa sababu huyu mjomba wetu umefika mahali anamtishia maisha mjomba wetu ambaye ndio huyo Beda Daudi Katabi asikanyage eneo hilo pamoja na nyumba ya Kashaulili. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba msaada wako uweze kutusaidia.
Haya, sasa kamanda wa polisi tumeshauriana na mkuu wa mkoa hapa. Hebu kwanza muwatoe wale ndugu waliokamatwa, alafu kesho waje kwa wote na wewe na wale na ule upande mwingine, kesho mje kwa mkuu wa wilaya. Sasa nyie ndugu mnagombania, mnagombana mpaka undugu unataka kufa. Mje kwa mkuu wa wilaya na wale walio wakamatwa waachiwe. Mkuu wa wilaya wafuatilia nyaraka zote kujua ukweli na haki iko wapi. Haya, mzee wetu nani majina?
Muhozia.
Nani majina?
Ramadhani Nasoro Muhozia.
Muhozia ni mzee wetu huyo. Tuambie mzee wetu.
Tatizo 1919 mpaka na 20 mimi nilikuwa mkulima mzuri wa miwa pale Bwawani kwa miaka ya nyuma mpaka 18. Walipokuja hawa ndugu zetu wa bonde hawa walikuja kwa kweli wakatumia nguvu kubwa za kuniondoa mimi pale, niache vitu vyangu vilivyokuwa viko pale. Mimi vitu nilivyoviacha pale, shamba langu lina hekari 2 tu. Sasa pamoja na miwa heka 1.5, Halafu mboga za majani majani hizi nusu heka. Migazi, miembe, mipera, jumla kuu ya miti ni 20.
Haya, watu wa bonde la Rukwa, kuna mwakilishi? Ninyi mnamuondoaje mzee ambaye alikuwepo tangu mwaka 1919? Nyie wote bonde mlikuwa mjazaliwa, mnamuondoaje bila fidia? Ehe, mtu wa bonde, lini mnampa mzee fidia?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mzee kweli namfahamu, alifika ofisini kwangu, lakini eneo analolizungumzia ni lile ambao mradi wa miji 28 ambao unachukua maji kwenye bwawa la Milala.
Ndio najua ni chanzo cha mradi wa maji, lakini kwa sababu eneo lake anatakiwa alipwe fidia, lini mnamlipa fidia?
Ndiyo tulifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo kidogo kwa kuhusiana na swala hilo. Eneo lile tulifanya fidia, tulifanyika uthamini kwa watu 568. Kati ya watu 568, eneo ambao lililipwa fidia ni wale wananchi ambao eneo lao lilikuwa nje ya mita 60 kwa mujibu wa sheria. Sasa eneo la mzee Ramadhani hapa nilifika pale nikamwelekeza, nikamwambia utaratibu jinsi ulivyo, kwa sababu eneo lake lipo katikati ya mkondo wa maji kabisa, ni ndani ya mto. Kwa hiyo nikamwambia kwamba ni watu wote ambao wako ndani ya mto mita 60 hawakulipwa fidia, na wote kati ya 568 ambao maeneo yao yalikuwa yameangukia ndani ya mita 60 hawakulipwa fidia.
Yaani ukimwangalia umri huyo mzee unaona kwamba mzee alitangulia mipango yenu.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio hivyo.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Au ukiangalia common sense, huyo mzee alitangulia mipango yenu.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa hebu kaeni na watu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Na mtu wa ardhi, na watu wa ardhi. Na afisa ardhi ndio wewe hapo. Mtafutieni mzee fidia ya mbadala wa shamba la kulima ili tumalize hiyo kesi, kwa sababu ukiangalia umri wake katangulia hii mipango yote. Inawezekana yeye kwa wakati ule wanahamia hamia kwenye hayo maeneo, hatukuwa tumepanga kwamba hiki ndio kiwe chanzo. Ndio hivyo.
Tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Si unaona umri wake? Hebu niambie. Vingine inabidi tutumie uongozi, tutumie na busara tu kwamba huyo ni mzee, sasa tunafanyaje hivi? Na kwamba alikuwepo hapo hapo. Ndio hivyo. Ninyi mtasema mpango mji, mmekuja mpango mji, yeye yuko hapo hapo. Na usikute hata hiyo sheria ya mabonde imetungwa, yeye yuko pale pale. Kwa hiyo hebu mkuu wa wilaya, watu wa bonde pamoja na watu wa ardhi, kwa kutumia mafungu yenu ya dharura, tafuteni namna ya kumfuta machozi na jasho mzee huyo, na ni mzee wetu. Basi tumalize kesi hiyo kwa namna hiyo. Mkuu wa wilaya utanipa mrejesho, mmeliamliaje hilo? Tafutiwe eneo mzee, tumalize kesi yake.
Tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hauogopi? Alikuwepo tangu mwaka 1919. Mkurugenzi, si ni sawa bwana? Mkurugenzi wa bonde, si tumeelewana?
Nimepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya basi tusaidie tu, vingine tunafanya uongozi kwa wazee wetu kama hao.
Nashukuru.